Naomba nikuonyeshe baadhi ya vitu kwenye kina na Mungu. Nisaidie kuandika mambo yafuatayo. Naposema uwe na kina na Mungu, maana yake nazungumzia utafute kujua asili ya Mungu na tabia za Mungu. Asili ya Mungu na tabia za Mungu. Kwa nikisema uingie kwenye kina na Mungu, nataka ufike kwenye hatua ya kujua na kujua na kuifahamu asili ya Mungu, alafu na tabia za Mungu. Very important. Very important. Nitakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia leo. Ukitoka mahali hapa, ni nategemea baada ya hapa uwe na matokeo ambayo yanashikika. Asili ya Mungu na tabia za Mungu. Kwa tukisema mtu ana kina na Mungu, ni mtu ambaye anajua asili ya Mungu alafu anajua tabia za Mungu. Kwa mfano, tabia za Mungu ziko kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 23. Full stop. Andika. Andika tu Wagalatia sura ya 5 mstari wa 23. Andika. Ndio tabia za Mungu ziko pale. Kwa hiyo nisikilize, kama unataka kwenda kwenye kina na Mungu, lazima uwekeze kujua hivyo ambavyo umevizoea vinaimba kwenye kwaya. Tunda la Roho ni furaha, amani, upole, utu wema. Wewe unafikiri ni maneno tu, unafikiri ni the mentioning, unafikiri ni vilivyoorodheshwa. Kumbe ndo asili ya Mungu. Uaminifu, upole, meekness. Kuna meekness pale, kuna humility pale. Wewe unafikiri viko hewani hewani. Tabia za Mungu ndo tunapata pale, kuna unyenyekevu, kuna upole pale, ndo tunapata vinavyowainua watu, ndo tunapata vinavyowapandisha watu. Kwani nikuulize swali, aliyemwambia Paulo kwamba hilo ni tunda la Roho ni nani? Yeye alisoma wapi? Anasikia wapi? Mpaka atuambia kwamba hilo ni tunda la Roho. Maana yake nini? Moja, alikuwa nalo. Mbili, nisikilize. Paulo maana yake aliangalia asili yake, akajiangalia ndani, akasema hii ni asili mpya bwana, mimi sikuwa hivi. Mimi nilikuwa mkorofi mno, mimi nilikuwa ni mtu sio mzuri, yani no. Ndio akaona kuna amani. Sema no, sikuwa na mtu wa namna hii. Akaanza kumention amani ninayo ndani, maana yake naiona ndani. Alisema Kenneth Hagin, tunaposema tunda la Roho, tafsiri nzuri ilipaswa kuwa the fruits of the recreated, the fruit of the recreated human spirit. Ni tunda la Roho iliyozaliwa mara ya pili. Maana yake ni tunda lako wewe uliookoka, kwa sababu umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa Paulo alijiangalia alivyo na amani, mwaminifu, mpole, ana utu wema ndani yake, ndo akaanza kumention tunda la Roho ni, kaandika cha kwanza, maana yake vilikuwa ndani yake, ndio maana akaviandika pale. Watu wenye kina na Mungu wanajua tabia za Mungu, alafu anajua pia asili ya Mungu. Nani ambaye anaweza kumvuka nani? Musa. Musa alikuwa anajua asili ya Mungu. Nikuonyeshe hizo asili za Mungu. Alikuwa anajua angalau tatu. Ya kwanza ni mwingi wa rehema. Ya pili si mwepesi wa hasira. Ya tatu anagairi mabaya. Basi ndio asili ya Mungu. Mnasomaga Biblia inasema kwamba ni huruma za Mungu ya kwamba tuangamie. Yaani ni asili ya Mungu kuhakikisha kwamba huangamii. Ndio tabia yake, hapendi akuone umeangamia. Sasa hiyo mistari mkiwa mnaisoma ninyi, nasoma maandiko matakatifu. Nina Bible marathon. Nina mbio za usomaji wa Biblia. Nimekimbia sasa hivi, nimefika kwenye Kutoka. Haipo kwenye kukimbia mbona? Haipo kwenye marathon. Unafahamu Mungu alivyo. Unaweza kufanya marathon yako sura 3 kwa siku. Alafu mtu mmoja akaja kufundisha sura moja katika zile sura ambazo ulisoma wewe, ndo atakuonyesha jinsi ulivyo mkavu. Atakuja na vitu ambavyo yani hukuwaza kwamba vimeandikwa kwenye sura. That is death. Kwa hiyo Musa alikuwa anajua asili ya Mungu na tabia ya Mungu. Nisikilizeni sasa. Asili ya Mungu manake tunaona hiyo ni mwingi wa rehema, merciful God, gracious. Mimi kusoma kitabu cha Warumi sura ya 5 nasema Mungu mwingi wa rehema kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda. Maanake ni rehema zake zilimpelekea atupende afu aje kutuokoa. Full of mercy, full of mercy, full of compassion. Tunamwona Yesu alikuja na asili ya Mungu mwenyewe. Ndio maana mwaka juzi 2019 nilikuwa naomba nikiwa natembea upande ule kule wa kanisa, nilikuwa natembea naomba, ambia Mungu nitumie kwenye ishara na miujiza, nitumie kuwa majibu kwenye maisha ya watu, Nitumie kuleta masuluhisho kwa maisha ya watu. Wanapokuja wanalia, waondoke na furaha. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikasema, bora uombe compassion, sababu compassion ni kubwa kuliko miujiza. Bora uombe huruma, sababu huruma ni kubwa kuliko miujiza. Usipokuwa na huruma, ndio utawatoza watu hela baadaye, utawauzia chumvi baadaye. That is not compassion. Biblia inasema hivi, Yesu alipowatazama makutano akawahurumia. Biblia inasema Kiingereza, he was moved by compassion. He was moved by compassion. He was moved, alisukumwa na huruma. Ndio maana aliwapa chakula wakala. Wapeni chakula. Ile wapeni chakula, it was a compassion. Alivyomwona mgonjwa, Biblia inasema alimhurumia. In fact hata na muujiza wa nani? Wa come on, wa Lazaro. Alipofika pale alilia. Alilia. Pale kulia usifikiri ya kwamba ilikuwa ni kulia kibinadamu. No, ilikuwa ni compassion inaongea. Inawezekana hii kitu kikavunja hatima ya huyu jamaa. Hii kitu kamkata kabla muda wake. Hivi kifo ujue kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe. Alafu niko hapa mtaani. Unamuaje rafiki yangu? Usifikiri alikuwa analia kwa sababu amempoteza Lazaro. Compassion. Huyu ndio adui wa wanadamu. Huyu ndio jamaa ambaye anakata hatima zao. Ilikuwa ni compassion, ndio maana nilipelekea akalia. Alivolia akasema, Lazaro njoo. Kabla ya njoo, compassion iliingia kati. Alimwona mwanamke mmoja, Biblia inasema alikuwa ni mjane, alafu mwanae alikuwa amekufa, wanamtoa kwenye mlango wa mji. Sema alipomwangalia yule mwanamke akamhurumia. Issue ilikuwa sio mtoto, ila alimwangalia yule mwanamke akamhurumia, akasukumwa na huruma, akamwonea huruma yule mama. Kwanza ni mjane, amepoteza mume, alafu naona anapoteza tena mtoto, atakuwa na maumivu kiasi gani? Naona akamsogelea yule kijana akamwambia, Talitha kumi, little girl, wake up, mtoto amka. Yani kwanza ilikuwa ni compassion, alafu mbili anaongea kirahisi kabisa. Unaona sasa, maanake compassion ikiingia inafanya miujiza iwe mirahisi ya moja jumlisha moja. Hiyo ni asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni compassion, ni huruma. Ndivyo ilivyo. Kwa maana yake unapotafuta, ukiniona mimi nilivyo simple, ni vitu naviombea kila siku. Yaani mimi najiombea mara nyingi sana. Kadiri siku zinaenda ndio napaswa kuwa very simple. Na sipaswi kuwa na complication ya namna yote. Kama kuna mtu aliweza kuniona miaka miwili iliyopita, anione kirahisi pia nitakapofika mahali fulani pa utukufu. Hivi unajua inafika level ambayo mwenzako tu ambaye mliachana juzi mlikuwa mnasalimiana, kwa sababu umepewa nafasi fulani, unampita kabisa, umsalimii kwa sababu una protocol. Humsalimii kabisa. Tena mwenzako kabisa kwa upendo anakuambia Yesu asifiwe at least, lakini unamwangalia hivi. No, no. Kuna shida. Ukiwa tunaomba hivi vitu, Father, establish my heart with compassion. Uimarishe moyo wangu kwa kuwekea huruma isiyo ya kawaida, kama Baba ulivyo na huruma. Biblia inasema hivi, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Compassion. Nafikiri mpaka kukaa na makampuni yanaitwa Compassion. Nini hizi hivi vitaasisi vidogo vidogo vya kuwahudumia watoto. It's compassion. Tabia ya Baba, iwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo ni asili ya Mungu, compassion. Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira pia. Mbili, si mwepesi wa hasira. Yeah. Ndio Biblia iko hivyo. Yaani Mungu anaweza kukasirika kama unajua principle za kumbreak hapo hapo. Yaani Mungu anamwambia Daudi unakufa sasa hivi. Daudi akaanguka chini kwa sababu anamfahamu Mungu. Pale pale Mungu akasema hutakufa. Ndivyo alivyo Mungu. Ndivyo alivyo Mungu. Kuna wakati fulani Daudi alikosea. Alipokosea akapewa achague mapigo matatu, mambo matatu magumu sana. Akayaangalia yote mabaya. Kuna tauni kwenye nchi, maanake watu watakufa. Watakufa watu kwa haraka na watakufa kwa muda mfupi wengi. Kampa shida. Kuangukia kwenye mikono ya adui zake, sio ilikuwa ni wiki tatu, miezi mitatu ile. Terrible. Alivyoangalia yale akashindwa kuchagua. Akasema ni afadhali nikaangukia kwenye mikono ya Mungu, sababu kwake kuna rehema. Unaona, alichokuwa anakimbilia ni asili ya Mungu. Ni watu, kuna mtu mmoja ananielewa anachokisema mahali hapa.
Alijua tu, manake hawa watu nao wasema hapo walikuwa wanajua asili ya Mungu. Walikuwa wanajua asili ya Mungu. Ndio maana walikuwa wanajua nini, wanajua mahali pa kumshikia Mungu. Aya, angalia. Haruni wanataka kupigwa na Mungu afe na Miriam. Musa ingelikuwa hajui asili ya Mungu, Musa angepoteza wale ndugu zake. Sababu Mungu alikuja, he was very furious. Mungu alikuwa amekasirika kinyume nao. Almost out. Tena akasema tokeni haraka, tokeni haraka, tokeni haraka. Nje haraka. Alikuwa anawaua. Lakini Biblia inasema kwamba Musa akaenda kulala haraka sana mbele za Mungu. Hapana, hapana. Sababu alikuwa anajua asili ya Mungu ni mwingi wa rehema, alafu si mwepesi wa hasira. Alafu Mungu yuko hivi, anagairi mabaya. Niyo tu nayakumbuka, ila Mungu aga anagairi. Akigairi anaacha hapo hapo. Akamwambia Israeli, mimi ndio Mungu nizifutaye dhambi zako kwa ajili yangu mwenyewe. Yaani sio kwa ajili yako, na kufahamu ulivyo, ni kwa ajili yangu. Yaani Mungu ni Mungu anayekusamehe dhambi, sio kwa ajili yake. Yuko hivyo yani. Ukijua asili ya Mungu utapumzika. Kwa mfano mimi namfahamu Mungu, sio yule Mungu wa nje yule repakatata. Namfahamu Mungu ambaye kama nilikuwa naongea, nikiwa naendelea kuongea, naendelea kuongea, naendelea kuongea, ndani yangu namsikia kabisa. Sasa maongezi yalipofikia hayanifurahishi. Kwa sababu ya hanifurahishi, na mimi naanza kuona moyo wangu unapoteza amani. Unapoteza amani. Unapoteza amani. Kwa nikiendelea zaidi, kwani kwa sababu mna ukaribu naye sana kiasi ambacho akihuzunika na wewe umehuzunika. Hata kama ukiforce unaisikia hiyo ndani. Na mfahamu Mungu ambaye nikishamaliza kuongea nasema Holy Spirit, I can sense in my spirit you are grieved. Umehuzunishwa na haya mazungumzo. Please forgive me. Hata kama niko kwenye gari, hata kama naongea na mtu, naweza kuomba toba sekunde ile wakati naongea na mtu, alafu nanyamaza. Niko hivyo. Niko hivyo. Naweza kuongea kitu kwa namna fulani, kikienda kwa namna nyingine ambayo sio nzuri sana. Nikirudi Roho Mtakatifu naona kama kuna ndani hapajakaza, naomba nisamehe. Niongee kitu kwa namna ambayo sio nzuri. Forgive me. Ni kwa sababu namfahamu Mungu. Namfahamu Mungu. Na ndani ya moyo wangu kwa sababu namfahamu, naweza kujua. Sikizeni. Mimi sasa hivi naweza kutofautisha kati ya incubation period na stagnation. Nikuulize, kama unataka kumjua Mungu, ingia kwenye hivi vitu. Kuna tofauti kati ya incubation period na stagnation. Kuna kukwama ambako ni mtu ni kuku anatamia mayai. Hujakwama maana kuna kitu kinazaliwa. Kwa kuna hali ya kutokuwa na matokeo, sio kwa sababu matokeo hakuna, ila nisikize, ukimkuta kuku anapotamia mayai, unasema hakuna kitu. Hakuna kuku hapa. Mvivu huyu amekaa hapa hana cha kufanya. Kumbe ndani ya wiki 3 au 4 mbele unashangaa anatoka na watoto. Kwa unaona mtu anasema huyu kakwama, kumbe kuna kitu kinatamiwa. Ila kuna mwingine amestagnate kweli. Kwa ndani ya roho yangu mimi najuaga nikikwama najua nimekwama. Alafu kama ni incubation najua hapa kuna kitu kinazaliwa kwenye hii miezi kadhaa. Na napaswa kuwa na bidii na mambo fulani kwa sababu Mungu anataka za kitu cha namna hii. Hivyo ijue asili ya Mungu. Jua asili ya Mungu. Alafu jua tabia za Mungu. Kwa hiyo nimeonyesha tabia za Mungu ndio zile tabia za rohoni. Ndio yale zinaitwaje? Tunda la Roho Mtakatifu. Hizo ndio tabia za Mungu. Haya. Tabia za Mungu ni ngapi? Ziko 9. Hivyo tu, hakuna kingine. Biblia haijatuonyesha tabia nyingine ya Mungu. Ila tabia za Mungu ziko 9. Hizo hizo. Mungu ni mnyenyekevu mno, nyinyi hamjui. Mnamtukana lakini anawapa mvua. Very humble God, very humble. Kuna wakati mwingine ambao mimi nawazaga nikikaa kwenye kiti cha enzi ndani sio ya mwaka moja, ndani ya dakika hii moja, mauaji ambayo mtasikia duniani, hizo sudden death, yani vile vifo vya hapo kwa hapo, usingehesabu. Yani mimi ningekaa kwenye kiti cha enzi sekunde hii, wangekufa watu bilioni 1 kwa mara moja. Hiyo ni intro. Sasa mpaka wiki ishe dunia haina mtu hata huyu. Kwa sababu unajua ukikaa pale, ye macho yake yamejaa mbele na nyuma. Unaona mtu mmoja anampasua mke wake tumbo. Anatoa mtoto anamtupa kule. Alafu anamwacha anakufa. Anajifuta alafu anaondoka. Unajua mimi nitakachokifanya?
Unajua mimi nitakachosimama. Yaani mimi hakuna ambaye angesimama. Yaani mimi ningekuwa nafanya hivi, na mwana mtu anataka kumchoma kisu mwenzake hivi, na uganisha mkono hapo hapo, anaanza kutembea hivi. Ningefanya miujiza ambayo haijawahi kutokea. Watu wangekuwa wanatembea mikono iko hivi. Wengine kama alivyomuua mwenzake ameinama hivi, akiondoka na gundua hawezi kuamka tena. Ningewafanyia watu vitu kwa sekunde moja.
Zinapatia.
Lakini mcheki Mungu. Mtu anapasuliwa tumbo na yeye yuko hapo anamwangalia. Basi. Alafu miaka mitatu mbele anamuokoa. Mungu. Mungu anaweza kumtukana anamwambia shuka hapa nikuulize maswali. Na baadaye nakupa mvua. Anakufahamu mwanangu. Yaani wewe mimi sihitaji kushuka. Hata nyoka akishuka hapo nakimbia. Kuna haja gani mimi kushuka? Nakufahamu ulivyo mdhaifu. Nge akitokea hapo, nge akishuka hapo unakimbia. Sembuse mimi. Hana shida Mungu. Mnamtukana, mnafanya conversation zote, kila kitu mnafanya. Hana shida, haimsumbui. Such a humble God. Anashauriwa na Musa alafu anakubali. Musa anamshauri, anamwambia Mungu, gairi uovu wako. Yaani hapo unapowaza sasa hivi unawaza vibaya. Emkaa vizuri sasa hivi. Yaani hapo naona huko sawa sawa. Mungu anakaa anajiangalia, anasema sawa Musa, nimekusikia. Cheki Musa, cheki Mungu alivyo na Musa. Uone tofauti kati ya Mungu na Musa. Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote duniani, lakini Mungu mwenzake alipotoka tu, Mungu aliona akasema acha niyaue haya. Sasa ndiye Mungu gairi uovu wako Bwana. Musa aliporudi akakuta ndama. Mungu aliona ndama, ndio maana akamwambia acha niyaue. Musa akamkosoa Mungu akamwambia hebu acha hizo hasira za haraka haraka. Gairi. Mungu akagairi akarudi. Musa akashuka mwenyewe sasa. Alivyoona kwanza hivi, cha kwanza utovu wa nidhamu wa kwanza alioonyesha, akachukua mbao mbili pigiza. Alafu aliua watu 23,000 kwa mara moja. Hizo ni hasira za mwanadamu. Check. Ila Mungu aliacha. Alishauriwa akaacha. Some asili ya Mungu. Ukizijua asili za Mungu, hutapata shida na Mungu. Tutoke hapo. Tuende kwenye njia za Mungu. Nazungumzia eneo la kina tu peke yake. Kipengele cha pili kwenye kina, andika njia za Mungu. Chap chap. Nimezungumzia asili ya Mungu na tabia za Mungu kwenye kina. Yaani maana yake unapoanza kuwa na kina na Mungu, unapokuwa na kina na Mungu au unapotembea na Mungu, na kushauri wekeza kuzijua asili za Mungu, wekeza kujua tabia za Mungu, alafu wekeza kujua pia mbili njia za Mungu. Andika njia za Mungu. Zaburi 103 mstari wa 7.